Asante.
Mustafa.
Naomba uinuke.
Tunaomba ulifanyie kazi kwa kuwa sasa hivi.
Sawa, nimewasikia.
Kwa hiyo mwenyekiti, tunaomba umkanye na hii taarifa imfikie, endapo tutafuata sheria. Kwa heri.
Mimi nahitaji jibu moja. Sasa tunaenda lini kijijini?
Asa unanisumbua sana kwenye usingizi. Hivi kwa nini umuelewi Stafa?
Sitaki Stafa.
Mzee, samahani kidogo nakupigia, bado nipo darasani.
Kumbuka bebe shintio ulifeli ile darasa lya form 4.
Inamhusu nini?
Yo, ladies and gentlemen, this is AloboVibes TV. We are back again. Ukiona A, jua kambi imeshikwa, tunasema hivyo, sio camp tu. Sasa hivi tunaenda paka out. Yes, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare ili kusupport kazi za home, bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zote ambazo zitakuwa zinaachiwa kupitia YouTube channel ya Alobo Vibe TV. Leo tutakuwa na my brother from another mother kwenye exclusive interview. Na kukaribisha ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe. Kikubwa ni azime macho yako na masikio yako na heshimu muda wako, kwa hiyo siwezi kuletea kitu kibovu, tunasema hivyo. Yo, leo nitabonga na my brother, atajitambulisha kwa majina, alafu mambo mengine yatafuata. Yo bro, mambo vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Sana bro, mishe vipi?
Safi kama kawaida.
Kama kawa. Hii ndo Alobo Vibe TV.
Yeah.
Okay, sijui kama unatupata au ndo vile uelewi mazingira mwanangu.
Nimeshawapata tayari.
Asante sana.
Yeah.
Yo, tusiende mbali sana, okay? Tuanzie hapo hapo kwenye jina. Hivi Stafa mwigizaji ni nani hasa?
Stafa kwanza ni mtu anayejielewa, ndio siri kubwa ndani ya jina la Stafa.
Okay. Okay.
Lakini nilipeleke kwa urefu sasa.
Yeah.
Hapo kuna kitu umesahau, muigizaji.
Okay.
Kwa ukijaza pale hapo naita Stafa muigizaji.
Mwigizaji. Stafa mwigizaji.
Yeah. Mimi nilikuwa naitwa Stafere, lakini kufuatana na kazi zangu nikashangaa wenzangu waigizaji wakaanza kuniita Stafa, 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 Stafa.
Okay. Yeah. Stafa, Stafa. Yeah.
Ile jina la Stafere likaenda hivyo.
Likapotea.
Lakini siku moja nilikuwa nipo kwenye sini, niliigiza vizuri sana, kuna dada alifurahiwa.
Yeah.
Akanambia wewe ni mwigizaji, unatakiwa uwe unajiita muigizaji.
Wewe ni mwigizaji.
Nikaona no, kwanza kuna moja nimeshapewa linaitwa Stafa, pia nimepewa muigizaji, ni kama baraka.
Mwigizaji. Okay. Yeah.
Nikasema hii ni zawadi ya kipekee sana kwenye kazi zangu.
Yeah. Okay.
Ukiangalia kazi ninayoifanya ni kazi ya uigizaji.
Yes.
Nikalipokea afu nikajaza pale Stafa muigizaji.
Stafa mwigizaji.
Yeah.
Stafa mwigizaji kama Stafa mwigizaji. Kidogo tujue background yako hapo awali kabla ya kuwa mwigizaji ulikuwa ni nani?
Mimi nilikuwa ni mtu wa kawaida sana.
Yes.
Nilikuwa mtu wa kawaida sana afu nilikuwa mtu ambaye napenda kufuatilia sana movie za kibongo, ya movie za kizungu.
Yeah.
Sasa nilikuwa nikifuatilia movie naingia ndani naanza kuandika.
Yeah. Okay.
Siku moja nilikuwa naandika movie nikiwa nipo barabarani. Kulipita brother fulani hivi, sijui nimuite director, sijui nimuite nani.
Yeah. Okay.
Akakagua kile ninachokifanya, akaniuliza umeshawahi kuigiza?
Yeah.
Nikamwambia hapana. Akaniuliza mbona unaandika movie? Nikamwambia ndio. Akanambia movie huwa haiandikwi kwa utaratibu huu.
Uh-huh.
Yaani hii sio unaandika movie, unaharibu. Yaani hii ukicheza watu watajiuliza hii ni movie au ni kitu gani? Akanambia nataka nikupeleke kwenye kundi la waigizaji.
Yes.
Nikasema basi sio mbaya kama utanipeleka kwenye kundi la waigizaji.
Uh-huh.
Akanipeleka siku ya kwanza nikakutana na director ambaye anaitwa Dangote, ndo aliyenitengeneza mimi hadi nimefikia hivi.
Yes. Okay.
Japo kuna madirector mbalimbali walinitengeneza, lakini shukrani zangu kwanza nizipeleke kwa yule.
Yeah.
Nikamkuta yupo pale kwenye kundi ambalo linaitwa Youth Empowerment.
Okay.
Akanipokea, nilikuta pale kuna wasanii wamebobea.
Yeah. Yes.
Basi hapo ndo nilipoanzia kuigiza, kwa sababu niliweka bidii na nilielewa ninachokifanya, ndio maana leo nipo Stafa kama Stafa.
Yeah. Stafa kama Stafa.
Yeah.
Right now kuna movie ambayo hipo tunasema ni on top. Sawa.
Yes.
Dharau. Upo kama star kwenye movie ile. Kama sikosei kuna uelewa fulani ambao utakuwa nao kuhusiana na movie nzima ya Dharau.
Yeah.
Labda tuanze kwenye sini ambayo sikuielewa. Sawa. Kuna sini fulani hivi ilianza kwenye saluni, alikuwepo mpenzi wako pale, sawa, na aliyekuja baadaye alikuwa ni mpenzi wako pia. Ina maana wapenzi wako walikutana pale, lakini alichoenda kukifanya mpenzi aliyefuatia pale, yule ambaye alimkuta mwenzie saluni, sikuelewa pale mlitaka kumaanisha nini kwa kuipanga sini kama ile.
Niliwachanganya. Unajua mimi kule mjini nipo lakini nachezea hela za mzee wangu vibaya.
Yes.
Kiasi cha kwamba mzee anafanya gharama zake kijijini, anatuma hela ili mimi nisome.
Okay. Yeah.
Mjini nimekodi nyumba ya kifahari ambayo sistahili hata kuishi kwenye nyumba ile, eh? Nimejivuruga, navuta bangi, natumia pombe.
Yes. Mm-hmm.
Yasitoshi pia nacheza na wanawake.
Yeah.
Lakini kati ya wale wanawake kuna mwanamke ninayempenda na kuna mwanamke ambaye ninayemchezea.
Mm. Okay.
Kwa sababu ukiangalia hata kwa wanawake kuna huyu anakwambia nani msaga nani?
Yeah. Sakatonge.
Ya anakwambia msaga tongo huyu ni wa mafuta, nani huyu jamaa hapa huyu ni wa kunipeleka tu nani saluni.
Yes. Vipodozi nini saluni wapi? Yeah.
Sasa kwa wanawake ipo sana.
Wanalipia kodi. Yeah, wapo hivyo sana.
Sasa mimi kwa upande
Okay.
wangu kuna yule ambaye alimfuata mwenzie saluni pale, ndo naimpenda mimi.
Yes. Okay.
Ila nikiwa namdanganya mzee nipo shuleni, huku nacheza na vitoto vitoto vidogo vidogo.
Mm-hmm. Yes, tunaelewa hizo na.
Ya kuna yule mwingine yule ambao ndo aliyekutwa pale saluni.
Mm-hmm.
Yule ni mwanamke anayenipenda ila mimi simpendi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yule mwanamke anayempenda alielewa kuwa nipo kwenye mahusiano na yule mwanamke ambao mimi simpendi.
Yeah. Yes.
Alichokifanya sasa, unajua mwanamke anapogundua kuwa nimependwa, ya akaamua kumfuata mwenzie pale ili kumchamba na kumwambia kuwa aje nyumbani ili aweze kutusindikiza kwenye safari ya kwenda kijijini.
Kwa anapendwa. Yeah. Yes. Okay. Ya kwenda kijijini.
Yeah.
Tuingie hapo hapo kwenye kwenda kijijini, sawa? Wakati unajiandaa pale, umechukua begi ndio ushatoka, ukawa unampigia bimdada ambao unampenda sana, mwenye origin kama ya kibongo bongo yule, kama Mtanzania Mtanzania hivi, sawa?
Ni Mtanzania ya.
Ni Mtanzania.
Ni Mtanzania.
Ukawa umempigia simu, bahati mbaya sasa hajapatikana, wakati ndio mtu ambaye mlikuwa mmepanga safari muondoke pamoja kwenda kijijini. Tuseme bahati nzuri au bahati mbaya, akaja yule bimdada ambaye humtaki, akakwambia tunaondoka sisi wote. Labda kwa haraka haraka, sawa, tukiachana swala la movie, ingelikuwa ndo amekukuta kwenye maisha ya uhalisia, ungefanyeje ili kulikabili lile?
Unajua kwanza pale ndo kuna tukio zimetokea. Yule dada aliniambia jana mimi sitoenda na wewe kijijini kwenu.
Okay.
Lile swala mimi nikashindwa kulichukulia kuwa serious, sawa?
Yes.
Kwa sababu ndo tulitoka kwenye ugomvi, nimeshamuomba msamaha, afu tena ghafla tu ameniambia sitoenda na wewe.
Hmm. Yeah.
Nikachukulia jambo la kawaida.
Okay.
Usiku unajua kwenye movie sio lazima muoneshe kila kitu.
Yes.
Usiku nikawasiliana naye, baada ya kuwasiliana naye poa poa anakuja.
Hmm. Yeah.
Imeamka asubuhi nampigia simu, simu yake haipatikani.
Haipatikani.
Alafu ametokea yule ambao mimi simpendi ndo amekuja mbele yangu.
Mm-hmm.
Unajua hata kwa wanawake ipo sana.
Yeah.
Mwanamke anaweza kuwa anampenda mwanaume sana.
Mm-hmm.
Kosa la jinai, ikifika tu siku mwanaume ukimfanyia tu ujanja ujanja akikuchukia mwanamke, una bahati rafiki yangu.
Yeah. Okay.
Hapo anahamisha hisia zake kwa mtu ambaye alikuwa hampendi. Yaani anampenda mtu, labda mwanaume alikuwa tu anamuombaomba sana kwa siku nyingi, lakini mwanamke alikuwa hampendi.
Mm-hmm.
Anahamisha hisia zake na kumpenda huyo huyo.
Yeah.
Kwa dharau alionionyesha yule dada, nilikuwa naenda ili nikueleweshe.
Mm-hmm.
Dharau alionionyesha yule dada, niliona no, huyu hayupo tayari kuwa na mimi.
Yeah.
Acha nichukue huyu ambaye yupo tayari kuwa na mimi kwa sababu amejileta, ni mwanamke ananililia sana.
Okay.
Nikifanya kitu hivi analia, nikifanya hivi analia.
Yes. Okay. Yes. Kama nilivyofuatilia kigongo kile, sawa? Yule bimdada ambaye ulikuwa humtaki sana, ana yani tuseme ni mtu ambaye ametokea Kigoma yule.
Yeah.
Umetoka naye huku.
Yeah.
Alafu tunaelewa hakuna kitu kigumu kama kumchukua mtoto wa kike ambaye yupo miguuni mwa babake na mamake, ukaenda naye sehemu tofauti na mkoani ambapo alizoea, amekuwa pale, amechezea pale. Na kwa ni vitu vigumu sana. Inafikia tu hata kama wazazi akikubali, wanakupa na masharti fulani. Huyu hapa ukienda naye klabu asiende, pombe asitumie, vitu kama hivyo. Ni sana sana tunasema sana. Yes, labda ni tuseme ni masharti gani ambayo wazazi walikupa?
Yeah. Kweli Kweli huwa ina ugumu na kumchukua, nilipewa masharti, lakini wengi wanatambua kazi ninayoifanya.
Yes.
Isitoshe pia yule ni msanii ambaye nimemuinua mimi.
Yes.
Nilimkuta kweli yupo kwenye mambo ya sanaa, lakini alikuwa ajibezi sana kwenye movie. Ni msanii ambaye alikuwa yupo sana kuwekwa kwenye Vixen, anaweza akawekwa kwenye Vixen, kwenye mziki hivyo yani.
Okay. Yes.
Nilivyomwangalia tu na kuna klipu za comedy ambazo nilikuwa naziandaa, nikamwambia unaweza kazi ya uigizaji.
Yes. Okay.
Naomba kufanya na wewe kazi, nikutengeneze uwe msanii.
Yeah.
Hakuwa mbishi. Mimi ndo nimemuingiza kwenye uigizaji, sijitapi.
Okay.
Baada ya hapo nikafanya naye klipu fulani za comedy. Baada ya hapo ndo akaanza kutafutwa na watu, akafanya movie mbalimbali ambazo kwa sasa hivi zina trend.
Yes.
Ikaja kutokea, imetokea niende kufanya kazi nje ya mkoa wa Kigoma. Kwa nini nimwache?
Yeah.
Ni msanii, unajua mimi msanii unaweza kuwa hujui kuigiza sana, lakini naangalia kujituma kwako, angalau ni kusupport kidogo, kufuatana kidogo ninayosapotiwa na watu.
Okay.
Ilinibidi niende kuomba ndugu zake. Kweli walinipa na wanaelewa mtoto wao ndo kazi anayoifanya, lazima tu amruhusu.
Yes.
Ila nilipewa masharti mengi, asije mjamzito, hatutaki kutokea hivi, mtunze, mchukulie kama dada yako nini. Ya afu mimi naheshimu sana hilo kwa sababu nafanya kazi na mabinti, unaweza kuta nafanya kazi na mabinti kama 7, 8, kwa hiyo siwezi kuendekeza mambo ya hivyo, nikiendekeza kesho nitakuwa malaya. Kwa sababu wanawake wazuri ni wengi sana.
Yes. Okay.
Lakini wajibu wako ni kuweza kutuliza akili yako chini na kuangalia mmoja wa kutoka naye tu kwenye mambo yako. Yes. Yule pale ni msanii anayejituma, ni msanii anayejituma.
Okay.
Isitoshe pia yule mimi ndo nimempeleka kwenye sanaa ya igizo.
Yeah.
Yule alikuwa akifanya tu anawekwa kwenye Vixen, kwenye masuala ya mziki nini, mimi nikamtafuta nikamwambia unaweza kuigiza.
Yeah.
Naomba nifanye na wewe kazi ya kuigiza.
Kazi.
Nilifanya naye klipu za comedy zilikuwa kama 3 zile, nikazirusha kwenye chaneli yangu ya Stafa Mwigizaji.
Yeah.
Baada ya hapo kuna movie yangu fulani niliandaa, jina limenipotea Stafa. Kuna movie yangu fulani niliandaa, tukaswata kufanya naye kazi.
Yeah.
Lakini kupitia kazi ambayo nilifanya naye mimi, makundi mbalimbali yakaanza kumuhitaji kwenye kazi zao.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo nilimwanzilisha kuwa mwigizaji. Alikuwa ni mtu ambaye hana ndoto ya uigizaji.
Yeah.
Lakini mimi kwa nguvu zangu mimi, kwa sababu ndo mtu pekee niliyemuingiza kwenye masuala ya uigizaji na mimi.
Okay.
Tofauti na wale wengine ambao wanakutaniwa ni wasanii afu ndo nawakokota na waunga mkono.
Yeah.
Yule ni mtu ambao mimi mwenyewe
Ulimkuta ni raia wa kawaida tu.
yani alikuwa kawaida kwenye masuala ya uigizaji.
Okay.
Kaanza kucheza movie mbalimbali, afu alikuwa ni mtu ambaye anamisi sana kupata movie za kutoka nje.
Okay.
Nje hapa Kigoma, Dar es Salaam, Mwanza, wapi au hata nje ya Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi nikamwambia ina shida. Tukakaa hivyo nikaandaa kazi, nikaja kuona. Unajua kuna kile kitu cha mtu unampambania yule ambao uko naye na mtu ambao haupo naye ni mtu mbali sana.
Yeah. Okay.
Mtu mbali sana unaweza ukamfanyia kitu kizuri na asikushukuru.
Nashukuru ni kweli.
Lakini ndugu yangu ambao napambana naye kwenye mazingira haya, naamini nikimfanyia kitu kizuri kesho au kesho kutwa atashukuru na ataona, yani atalipa mema kwa kile nilichomfanyia.
Yeah. Yes.
Nikaona niondoke naye nifanye naye kazi. So nilivyoenda kumuomba kwa ndugu zake wa kuninyima naye, kwa sababu ni watu ambao wananielewa na wanaelewa pia mimi ndo nilimuingiza kwenye masuala ya uigizaji.
Yeah.
Walinipa, lakini walinipa kwa sababu ni mtoto wa kike, nilipewa kwa masharti.
Yes.
Niliambiwa vitu vingi, asije mjamzito, asije hivi, tunawafahamu wanaume.
Yeah.
Na mimi ni mtu ambaye najikubali kwenye kazi yangu, nikiwa nipo kikazi huwa sina hisia kama hizo, kwa sababu nafanya kazi na mabinti hata zaidi ya 5, 6, 7 kwenye movie.
Okay.
Kwa hiyo nikiendekeza hiyo tabia kesho nitakuwa malaya.
Au si?
Yeah, siwezi kuwa hivyo.
Kwa hutaki kuwa malaya mwana.
Yeah.
Tukiachana yote hayo sawa. Kwenye dharau kuna sini ambayo ulichangia bedi na mtoto fulani, labda action kama zile no, feelings unakuwa umeziweka wapi?
Sawa. Najua na najua nilijua tu tauliza hilo.
Yeah.
Unajua mtu anapokuwa yupo kikazi, si unaona mfano hivi unanifanyisha mimi interview hapa.
Okay.
Akili zako zote zimebezi kwangu.
Yeah.
Ni vigumu sana akili zako kuweza kubezi kwa mtazamaji au kwa mtu ambaye ameshikilia kamera pale anayetucheki hapa, ni vigumu sana.
Okay.
Kwa hiyo akili yako inakuwa imebezi kwenye kazi hapa. Unajua unapokuwa Upo pale kwanza nyuma ya kamera kunakuwa kuna mshika mic, kuna mtu ameshika taa, kuna mtu ameshika kamera, kuna mtu ameshika reflector.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Ya, kuna watu wameshika vitu mbalimbali na kuna director yupo pale na daftari lake muda wote, hataki mkosee ki script.
Yeah.
Sasa imagine watu zaidi ya 10 wapo pale afu wapo serious na wanachokifanya.
Okay.
Leta hisia zako zingine hapo. Ya, ila mimi nimekamilika.
Yeah.
Hisia kama hizo huwa zipo, lakini unapotezea, huwezi kufanya vitu vya hivyo.
Okay, zipo. Upotezee. Tunaelewa ni kitu kigumu sana siku zote, yani mwanaume kufurukuta mbele ya mwanamke zaidi sana wakiwa on bed inakuwa ni vigumu sana.
Yeah. Nikikwambia huwa zipo nitakuwa nakudanganya.
Yeah.
Lakini ni vigumu sana. Yaani tukimaliza tu sini unakuwa dada yangu direct.
Yeah.
Yeah, hata ulikuwa mpenzi wangu kwenye tukimaliza tu respect inarudi kama kawaida.
Yeah. Upo kwenye mahusiano?
Mimi.
Yeah.
Kwani umeuliza?
Nataka kujua tu.
Yes. Nipo kwenye mahusiano.
Ushaanza kutumia pombe?
Sijawahi.
Haujawahi?
Yeah.
Kabla ya kuwa na mpenzi au mke au mtu yeyote yule kusaidia kazi ndogo ndogo za nyumbani, hivi kwa wiki ulikuwa unafua mara ngapi?
Kwa wiki?
Yeah.
Mimi kwanza kawaida tu hata dada zangu huwa wanifulii nguo kwa sababu dada zangu anaponifulia huwa anahisi nguo zangu hazitakati.
Okay. Yeah.
Yaani hata nikiwa safarini najifulia mwenyewe.
Okay.
Wasanii wenzangu pamoja na watu mbalimbali tukiwa location tukiwa wapi, kwa sababu mimi ukiangalia napokuwa nafanya movie, wale wasanii tu ambao nimewaita wa kike unakuta ni wengi. Sasa ile hali ya mimi kujifulia wanakuwa hawataki.
Yeah.
Sasa wewe umetuita tupo location nini afu najifulia mwenyewe, nawaambia no, hivi ndo nilivyozoea mimi, sijazoea mtu kunifulia nguo zangu.
Yes.
Mtu pekee atakayekuja kuwa ananifulia nguo zangu ni mke wangu tu basi.
Okay.
Yeah.
Yes, ila hujaniambia kwa wiki unafua mara ngapi?
Mimi sidhani kama huwa nafua kwa wiki, lakini naweza kufua labda kama baada ya wiki mbili, yeah, ndo naweza kufua mara moja, lakini sio kwa wiki.
Okay, ila ni kwa mwezi. Unapoishi ni tegemezi au ndo vile unaishi na familia?
Mimi kwanza huwa siishi sana na familia kwa sababu mimi ni mtu wa kutoka.
Yeah.
Naweza kuwa leo nipo Dar es Salaam, nipo Kigoma, nipo Mwanza. Yaani mimi ni mtu ambao
Tuingie huko huko Dar es Salaam. Sawa, unapoishi pale kwa mwezi unadeki mara ngapi?
Pale ni lazima kila siku deki.
Kila siku unadeki.
Yeah. Yaani ile kuamka tu.
Yeah.
Yeah, ila mwanangu nikipigwa na uvivu hata siku mbili, siku moja, tatu hamna, siku mbili.
Tatu nini? Siku mbili.
Yeah, lakini kudeki kabisa ni lazima kila siku kwa sababu unakuta unapokuwa upo kule, yani ndio umewekea ndio sehemu yako ya kazi kwa muda huo. So marafiki wanakuja, wanaingia, kazi zako zinafanyikia pale.
Yeah.
Kwa ni lazima pawe pasafi.
Okay.
Si unajua kunaingia watu mbalimbali, alafu kuna wale watu wanakuheshimu kwa kile unachokifanya.
Safishe pale. Yeah, naelewa.
Lazima pawe pasafi.
Yeah.
Yeah.
Tunaelewa vijana bwana, vijana na vitu vitatu ambavyo kimoja lazima awe ni mdhaifu. Kwenye hivi vitatu naomba unitajie kimoja ambacho wago nafanya huku moyo haupendi. Kuna kufua, kuna kupika na kuosha vyombo.
Kufua, pika, kuosha vyombo.
Kupika na kuosha vyombo. Yeah.
Mimi hapo nafeli kwenye mambo mawili.
Mambo mawili.
Kuosha vyombo sijawahi, labda nilipokuwa bado mtoto mdogo. Alafu kupika mwanangu sijui.
Okay.
Sijawahi kupika. Yaani nikikwambia nishawahi kupika, wala jiuliza hivi nikioa mke wangu ikitokea siku ameumwa, tutakuwa tunaenda restaurant.
Okay, mtakuwa mnaenda restaurant.
Sijui kupika.
Yeah.
Mwanangu kuosha vyombo.
Yeah. Okay, labda tuachane na yote hayo turudi kwenye dharau. Sawa. Kuna teki fulani hivi kwenye gari, kuna msela alikuwa ndani ya gari ya kuchimba mkwara pale. Oa, mwanangu hapa hapa mbona hivi mwanangu hapa hii ilikuwaje?
Naona hiyo movie umefuatilia kwa makini sana.
Ina maana yule bimdada ambao nampenda sana ni mtu wake na yule jamaa.
Yaani hapo sasa ndo kuna ile wanaitaga the game of love. Yaani kuna mchezo wa mapenzi fulani ambao upo kati hapo.
The game of love. Okay.
Wale madada wote wawili wapo pia kwenye mahusiano na yule jamaa.
Na yule jamaa.
Yeah. Sasa pale ikoje?
Yeah.
Yule nayempenda mimi apendwi na yule jamaa pia.
Yes. Okay.
Lakini yule nayempenda mimi anampenda yule jamaa.
Yes.
Yule ambaye amependwa na yule jamaa, naye ampendi yule jamaa, ananipenda mimi.
Okay. Okay. Anakupenda wewe, alafu wewe haumpendi yani.
Lakini mimi simpendi yeye.
I say hapo kuna rotate fulani inaendelea, au sio?
Sasa baada ya mapenzi. Sasa baada ya yule jamaa kuelewa kuwa mtu wake hayupo sana kivile na yeye, na ukicheki vizuri mademu wote wawili wanalia kwenda na mimi kijijini kwetu.
Yeah. Okay.
So yule jamaa ndo baada ya kuwa anaendesha endesha gari nini, akakutana na mimi barabarani, ndo akaanza kunikanya sasa.
Oh, si msela mwenyewe.
Ndo huyu huyu ninayemtafuta.
Si mkuja kuja wewe, amekuja tu juzi juzi anataka achukue mizigo yangu.
Na nimekuja juzi kweli, nimetoka kijijini mjini wamenipokea wao. Kwa hiyo lazima kuwe kitu kama hicho.
Okay. Labda najua haijafika final movie, sawa? Kwa haraka haraka tu mpaka pale tulipoishia ambayo ni namba 5. Kama sikosei namba 4, tunaenda kwenye namba 5.
Namba 4. Yeah.
Okay? Pale mlitaka kufikishia au tuseme kuifikishia jamii ujumbe gani kupitia movie yenu ya Dharau?
Yeah, movie ya Dharau kwanza hatuja mpaka kwa sasa hivi movie inaendelea, hatujafikia pointi yenyewe ya Dharau.
Pointi bado haijafikiwa.
Yaani title ya movie bado hatujaifikia.
Okay.
Bado tupo na watu tu kwenye mapenzi, bado tumejibezi kwenye mapenzi, watu waelewe dunia ya mapenzi mdau.
Yeah. Yes.
Yaani bado tunajibezi movie na bezi kwanza kwa upande wangu jinsi gani mjini nilivyojivuruga. Kwa kurudi kwangu kijijini, hapo ndo mafunzo ya dharau, watu wataelewa dharau maana yake nini.
Yeah. Au sio?
Yeah. Mimi sitaki kufunguka kwa sababu nikifunguka mengi ndugu yangu mtazamaji, shabiki yangu hapa ataelewa movie yangu inaelekea wapi.
Inaelekea wapi?
Yeah.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo pointi ya dharau waendelee tu kuangalia. Kwa wale ambao wapo makini waendelee kuiangalia pointi ya dharau, watakuja kuijua dharau maana yake nini.
Yes.
Bado tupo kwenye the game of love ndani ya dharau.
Okay. Yeah. Unajua kuna wale wana wa mahomu, okay, ambao wao ni wavivu wa kusubscribe YouTube channel. Ili waitizame movie lazima watumie link. Alafu naelewa kuna ile kupitiwa, ndugu yangu, sote ni wanadamu. Movie inaweza ikatoka afu ukawasambazia watu watatu linki ukasahau 30.
Yeah.
Okay? Kwa hiyo kwa wale wana ambao wanataka kuifuatilia movie ya Dharau wanaipataje kwa mfano kupitia YouTube, ukiachana na upande wa kumsambazia mtu link?
Ya movie ya Dharau inarushwa kwenye YouTube channel yangu ambayo inaitwa pale Stafa Entertainment.
Stafa Entertainment.
Ya, na YouTube mbili, asishangae akaandika Stafa Entertainment ikaja Stafa Mwigizaji.
Yes.
Kuna channel inaitwa Stafa Mwigizaji, kuna channel inaitwa Stafa Entertainment.
Yeah.
Lakini yenyewe inarushwa kwenye channel ya Stafa Entertainment.
Stafa Entertainment.
Yeah.
Okay, mpaka hapo kuna uelewa fulani nimejifunza kutoka kwako. Sema gharama nini kwa haraka haraka mpaka pale ambapo mmefikia namba 4. Megharimu kama shilingi ngapi?
Mpaka namba 4.
Yeah.
Aya mwanangu, tumegharimu, sema ni vigumu sana mimi kuongea, lakini kwa mtazamaji tu mtu akiangalia anasema watu wamegharimu.
Yeah. Mi nimeelewa ile movie ni gharama yake ni kubwa sana.
Yeah. Kwa sababu ukiangalia kwanza kwa hapa tu Kigoma nimetoka na watu 4.
Yeah.
Hapa nimetoka mimi, nimetoka na mtu mwingine ambaye kwa sasa hivi namuunga mkono sana, sitaki kumwachia.
Okay.
Mzee fulani hivi alicheza kama baba yangu kwenye movie ya Urithi wa Mama, kama uliwahi kuiwatch.
Yes.
Hapa nilitoka na yule dada, nilitoka pamoja na Shuta.
Shooter.
Ya, kuwatoa watu 4 hapa hadi Mwanza.
Yeah. Mpaka Mwanza, pesa ndefu mwanangu.
Nauli ya kutoka hapa kwenda na kurudi, hapo kuna hela za matumizi na unajua wasanii mziki wao unaujua.
Yeah. Yeah. Okay.
Kule wote waligoma tu, tunalala hotelini. Tumeingia kwenye maisha ya kulala hotelini muda wa wiki 2. Mnalala hotelini.
Yeah.
Alafu so hapo hivyo Shuta alikuwa na chumba chake mwenyewe na kazi zake. Wale madada wawili, tulikuwa na madada 4, wawili walikuwa wanalala chumba chao, wawili wengine chumba chao. Mimi na yule mzee wangu tulikuwa chumba chetu. Kuna yule mzee yule wa Mwanza ambao tumecheza naye pale alikuwa na chumba chake.
Yes. Yeah.
Sasa hapo nalipia kila chumba kwa siku.
Okay.
Watu wasanii walikuwa nakula kwa siku mara 3. Mnakula asubuhi, mnakula mchana, mnakula jioni.
Yeah. Na jioni. Okay.
Kwenye ile movie tumetumia vitu vingi. Tumeshutia sehemu mbalimbali, magorofani, ya tumekodi baadhi ya nyumba mbalimbali, tumechukua kibali cha kufanyia kazi sehemu yoyote.
Yeah. Usafiri. Yeah.
Tukitaka kwenda kufanyia katikati ya umati wa watu tunafanya tu kiurahisi, tulikuwa na hicho kibali.
Yeah.
Tulikodi gari kwenye ile movie. Tulikodi nani mbili, Nani speed nani ya speedboat ya tulikodi mbili.
Speedboat zile. Yeah. Okay.
Tumecheza kwenye pantoni, nafikiri hazijafikia kwenye hizi meli hizi ndogo, itakuwepo kwenye episode ya 5 inayokuja.
Sijaona hizo. Yes. Okay.
Tulicheza sini nyingi kule. Kuna vitu vingi tu ambavyo tulitumia vya gharama, tulikodi masaluni.
Yes.
Hivi imagine watu saluni mnaamua kutoa watu, unajua mjini shule watu wamejaa saluni, sawa.
Ni shule babu. Yes.
Tunawatoa watu wote nje afu tunafanya shughuli yetu ndani ya saluni. Ya vile vyote vitu vilitukosti. Tulikutana na vitu mbalimbali, mara mnashutia gorofani kwenye gorofa. Yaani kuna gharama nyingi tu mnashutia kwenye gorofa za nani za serikali, mnashikwa, mnapigwa faini. Lakini mnapigwa faini baada ya kuja kuonesha kibali ndo mnaachiwa. Yaani kilikuwa kitu labda mfungwe, lakini kwa sababu mna kibali ndo mnapigwa faini, mmeshutia sehemu ambayo mlikuwa mnatakiwa.
Yeah.
Unajua sehemu za serikali sio sehemu za kushutia shutia sana sana.
Kushoot. Yes. Okay.
Kwa kuna gharama kubwa tu mwanangu, ukikaa chini we mwenyewe tu kituliza akili yako. Yaani bila kuambiwa tu nasema hii movie sio ya malaki.
Yeah.
Hii movie tunaanza milioni 1 kupanda juu.
Yes. Okay.
Yeah.
Labda kwa haraka haraka ukiangalia sawa, ukija kuimagine gharama ambayo imetumika kwa kuikamilisha movie, sawa, unaamini kweli kupitia viewers wa YouTube hiyo pesa itarudi?
Yeah. Ya akaunti yangu kwanza haijaanza
Okay.
kulipia, nisidanganye, lakini naamini zitarudi kwa sababu hadi ni haribu mtu aharibu mamilioni za pesa kuwekeza YouTube kiasi cha kwamba naelewa YouTube itarudisha hela zangu.
Yeah. Yes.
Tofauti na mimi, kuna wakina Diamond wanapiga vitu vya mamilioni, anakuambia huu mziki wangu, hii ngoma yangu hapa nimegharamia milioni 100, nimegharamia milioni 50.
Yeah.
Ya labda mimi sijafikisha hata milioni 10 kwenye kazi zangu kugharamia movie moja milioni 10, sijawahi kufikisha.
Okay. Yeah.
Sasa mtu anakuambia mziki wangu nimegharamia milioni 100 na anapeleka tu YouTube kiasi cha kwamba YouTube inalipa hela. Lakini kitu kinachomsababisha sasa mtu apate hela zaidi ni pale ambapo umeshatengeneza jina, unaitwa sehemu mbalimbali kupitia jina lako, kazi zako zinapromotiwa sehemu mbalimbali na unapromoti vitu vya makampuni.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Unajua kuna zile future ambazo umeshajitengenezea jina lako, sishangai watu wa nani wa au kukatokea tu kampuni yoyote ya soda fulani kama Harmonize alivyo baada ya kutoka WCB alivyotangaza huu masoda, hizi soda ndogo ya zilivyotangazwa kupitia picha yake pale, alilipwa hela nyingi na zile ndo zilizomsababisha yeye alipe deni ambalo alikuwa atakiwa alipe wapi?
Konde Gang, WCB akatengeneza Konde Gang Twist. Yeah. Pesa nyingi sana.
WCB.
WCB.
Yeah. Kwa YouTube inaingiza hela, lakini inaingiza hela, kitu kinachomsababisha sana mtu awe narudisha hela zake sana ni pale unapokuwa una nani vitu vya makampuni nini, lakini narudisha zile hela zako ambazo ulifanya.
Yes.
Yeah, lakini kikubwa ni kuzingatia masharti YouTube na kutokukata kuposti vitu vyako kule.
Yeah.
Najua pale unapoacha na watazamaji wanaacha kufuatilia kabisa.
Yes. Ni kweli.
Sitaki kuongea sana nije kuelimisha watu ambao hawataki kufuatilia haya mambo.
Au sio? Ila siku zote nakwambia ni heri ukajifanya ujui, sawa, ili waliopo nyuma yako wajifunze kupitia wewe.
Yeah. Yes.
Labda ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kwenye uandaaji wa movie? Maana tunaelewa kuandaa movie sio kitu rahisi. Zaidi sana ukija kuangalia, tumezoea tunatoka hapa tunaingia Kigoma mjini, wapi wapi. Yes, kama ndo ilikuwa first time kwenda kufanya movie Mwanza. Okay, tunaelewa kufika pale anakuwa ni mazingira, yani unakuwa ni mgeni mgeni pale, mazingira huyaelewi, ushindwa kuelewa uanzie wapi uishie wapi.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo tuseme ulikutana nazo kwenye uandaji wa movie?
Mimi Mwanza sio mara ya kwanza kufika, lakini changamoto zilikuwepo, changamoto zilikuwepo.
Okay. Yeah.
Changamoto ya kwanza ni kwenye utunzi.
Tunes.
Najua mimi huwa siandiki kwa sababu tu ya kukurupuka. Ila hii movie namshukuru Mungu kwa sababu tuliitunga tukiwa ni watu wawili.
Okay.
Story iliandikwa na mtu mwingine, lakini idea tulikuwa tunachangia sote.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kuna zile sini unakuta mnaumiza kichwa, mnashindwa kuandika. Leo tuishie kwenye sini 5 tu. Nakuta vichwa vimeumia, mnatafuta kitu kilicho bora.
Yes.
Atuandiki tu ili mradi tuandike tukamilishe. Kwa hiyo changamoto inakuwa ni ile panda shuka, mnakutana, mnaandika nini.
Yeah.
Isitoshe pia mjini pale unajikuta zile foreni ili muweze kufikia mahali ambapo mlikuwa mnatakiwa mfanyie location yenu foreni, kupata gari nyuma, kupigwa na zile mvua, jua.
Yes. Okay.
Changamoto kama hizo zilikuwa ni nyingi. Mfano kijijini kule ambako tulikuwa tunashutia nani restaurant zilikuwa hazipo.
Yeah.
Kwa Kwa hiyo inaweza fika saa 6 muda wa wasanii kula chakula cha mchana, lakini kule restaurant hazipo, mtakula sehemu gani?
Mm. Zipo. Yeah.
Kwa hiyo mnajikuta wasanii wote wanaumia na njaa, wengine wanaanza kufanya kazi wapo out na yani wapo nje ya nani ya hisia ya kazi ambayo inatakiwa ifanyike.
Mhm. Yes, yeah. Yeah.
Na kuna ile panda shuka, leo twende kushutia nani Mwanza Nyegezi, leo tunaenda nani kwenye Pantoni, leo ni siku ya kwenda kijijini.
Mhm. Yeah.
Kwa unajikuta gari inachosha.
Mm.
Yeah, ni changamoto ambazo zilikuwa nyingi sana.
Yes. Okay.
Mm.
Sema tunaelewa kuwa binadamu bwana, kila binadamu ana, tuseme kila mwanadamu ana akili zake. Okay.
Mm.
Yes, zaidi sana pale anapokutana watu wengi tofauti tofauti. Kila mtu ana vitabia vyake tunasema hivi.
Mm.
Yes, tabia tatu ambazo hukupenda kwenye shooting ya Dharau.
Yeah, tabia tatu ambazo sikuzipenda.
Yeah.
Unajua mimi kabla ya kuanza kazi zangu huwa naweka watu chini.
Okay.
Naweka watu chini na washauri.
Mhm.
Ya, mfano nikiongea na msanii, ninapomwambia bana tunafanya kazi movie, sini zako ni sini 20 au sini zako ni sini 5.
Yeah. Okay.
Alafu msanii anakuja mara kwa mara anakuja kukuuliza hivi sini zangu zimeshaisha au kumebaki sini ngapi? Au mnakuwa mpo location. Mpo pale location umeshamwambia mtu, yeye anajua mpo location mnashoot.
Okay. Yeah.
Lakini anakuja kuuliza uliza nitashuti muda gani sini zangu, nitashuti muda gani? Kile kitu kinakuwa kinanichanganya kwa sababu mwenyewe tu akili yake inaona hivi hao watu wanashuti.
Mhm. Yeah.
Bado na direct sini moja. Alafu tena unakuja kunisumbua tena na unakuja kuniuliza na shuti muda gani?
Okay. Mm.
Mimi najua utashuti tu kwa sababu ndo nimekuingiza location tayari.
Okay.
Kwa mambo kama hayo mimi yalikuwa yananichanganya sana na yani najikuta nachukia.
Yeah.
Alafu kitu kingine nilikuwa nachukia ikifika stage wasanii walikuwa wanatakiwa wale.
Mm.
Alafu labda changamoto inakuwa ni kwangu, najua kule hela zilikuwa zipo kwenye simu au hela zinakuwa zipo kwenye simu, inabidi nitoe hela ili wasanii wale. Sasa ile unaenda kutafuta wakala labda sehemu yoyote ambayo anatoa hela, hawapo watu wa Vodacom.
Mm.
Inakuja kutokea wasanii wanaanza kukulaumu. Sasa wasanii wote wanakuwa wamekununia location.
Mm.
Kile kitu najikuta yani nachukia, najichukia mwenyewe.
Yeah.
Lakini najichukia sipo kwenye kosa, lakini najichukia kwa sababu najikuta wasanii wanachukia.
Ina maana amefeli pale tunasema.
Yeah, kwa ni hivyo.
Kwenye movie ulikuwa umesuka pale, labda hata nyumbani una tabia ya kusuka?
Sijawahi kusuka nyumbani.
Hujawahi kusuka.
Sijawahi kusuka.
So ni sini tu ndio ililazimisha usuke pale.
Yeah, sijawahi kusuka. Yaani mimi nikiwa kiufupi tu nikiwa kwenye kazi. Bro, ukiniambia tu sini yangu inaomba sigara direct. Ukiniambia hii sini unalia direct. Ukiniambia hii sini unampiga huyu busu hata akiwa dada yangu. Kama sini tu inaniruhusu nimpige busu, hata akiwa dada yangu nampiga busu ya wakazi.
Inaruhusu. Yeah. Unavaa uhalisia wa movie.
Lakini tukiwa tupo nyumbani na hata familia yangu hairuhusu hilo.
Yeah. Hairuhusu hiyo.
Ya, kwa hiyo pale nilisuka tu, lakini kuna simu mbalimbali napigiwa na wazazi nini. Ya, lakini haiwezi kutokea nikiwa nipo nyumbani.
Haiwezi ikatokea kama upo nyumbani.
Ya. Ya, naweza nikasheviwa kama nilivyosheviwa hivi fresh, lakini nisuke, nitumie pombe, nivute sigara, kwa upande wangu hapana, haiwezekani.
Yes. Yeah. Haiwezekani.